Ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV tukiwa tumepumzika au tumetulia kabisa baada ya pilika pilika za fainali za michuano ya Azam Sports Federation Cup kule Arusha. Sasa tunarejea ndani ya studio na kuendelea kuwapa burudani, information pamoja na mambo mengi yanayohusiana na michezo. Na kubwa, gumzo kubwa ambalo linaendelea hivi sasa ni kutokana na kile ambacho klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi wanataka kukifanya msimu huu baada ya mafanikio makubwa kwa kuweza kutoa tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vema kwa timu hiyo msimu huu. Tuzo hizo zitakuwa tarehe 11 siku ya Jumatatu mwezi huu. Studio nipo na mwenyekiti wa kamati ya tuzo hizo Mulamu Ng'ambi ambaye amekuja studio hapa kuweza kubadilishana naye mawazo na kusikia ni nini hasa, kwa nini mwaka huu tuzo imekuwaje. Mulamu, karibu sana.
Asante sana Patrick.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Maana leo nakutana na wewe kwenye kofia nyingine. Mara nyingi kukutana na wewe najua una kofia zaidi ya mbili, kule Dodoma na hapa.
Ni tatu sasa.
Na tatu ile.
Kwa sababu nilikuja hapa kama katibu wa Transformation Committee.
Yeah.
Yes. Sasa leo nimekuja kama mwenyekiti wa kamati ya tuzo.
Da, mambo mengi sasa. Ya tatu ile. Naam.
Ni majukumu ambayo tunapewa, inabidi tuyakubali tu.
Najua kuna mengi, kuna masuala ile kamati na yale mafanikio ambayo kamati mmeyapata na swala la hii tuzo. Na si vibaya kuweza kuyachangia nayo kwa wakati wake mwafaka. Lakini kubwa zaidi ni tuzo. Tuzo hizi ni za nini? Zinalenga nini? Na kwa nini zinafanyika mwaka huu?
Kimsingi hili ni wazo la Mohamed Dewji. Amekuja na mawazo haya ya kuwa na hizi tuzo ambazo zitakuwa zinafanyika kila mwaka, ikiwa nia ni kutambua mchango wa Simba katika kuitumikia klabu ya Simba, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na watu wengine ambao ni sehemu ya familia ya Simba. Na hii ni moja ya njia ambayo tunakwenda nazo katika kwenda kwenye mabadiliko ya klabu yetu ya Simba. Kama unavyojua Simba imekuwepo kwa miaka zaidi ya 80 na hatukuwahi kuwa na hili jambo. Tumefanya transformation kutoka kwenye mfumo tuliokuwa nao, sasa tunaingia kwenye mfumo mwingine. Maana yake hii ni step mojawapo ya kutoka hapa kwenda mbele zaidi.
Naam, tuzo waga zina mambo yake mengi. Na kama unavyozungumzia fan base ya Simba ni kubwa kama ilivyo kwa mahasimu wenu Yanga. Fan base ni kubwa sana. Na ukizungumzia fan base kila mtu anala kwake, kila mtu analoliona. Kwa hiyo mara nyingi uwaga kuna mvutano hapa na pale. Tuzo hizi zimezingatia nini hasa? Na kamati gani ambayo ipo labda kuweza kuchambua, kuweza kutendea haki huyo mtu ambaye labda anaweza akatoa tuzo ya jumla?
Kimsingi tulichoona njia nzuri tunaweza kuitumia, kwanza tutaka tuwashirikishe zaidi washabiki, wapenzi wa mpira ambao ni wengi zaidi. Kwa hiyo kuna mfumo wa upigaji kura ambao utaweza kupiga kura kupitia kwenye tovuti na kwenye social media accounts za Simba. Kwa hiyo ukitaka kupiga kura unaingia kwenye tovuti mosimbaawards.co.tz. Kwa ukiingia mule unaweza kupiga kura, utaona majina ya wale wachezaji waliopendekezwa, unapiga kura na zile kura zitakuwa zinahesabiwa. Hapo utakuja kuipata ripoti. Lakini vile vile kwenye social media accounts, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook kuna njia vile vile ya kupiga kura ambapo tunaamini washabiki wengi na wapenzi wa Simba wanazifuatilizia kwa ajili ya kupiga kura ambazo tutakuja kuzikusanya zile ripoti. Kwa hiyo tumeweka asilimia 60 ni watu wengi zaidi, na lakini kutakuwa na kitu kinaitwa technical committee ambao nao watachukua asilimia 40, kwamba hawa ni watu ambao wameteuliwa kuja kupiga kura kutokana na kutoka sehemu mbalimbali.
Okay.
Kutoka na waandishi wa habari, kuna watu kutoka TFF, bodi ya ligi, kutoka kwa sponsors wetu SportPesa, Azam Media. Kwa watafika pale kwa ajili ya kupiga hizo kura ambazo zile kura zitakuwa ni siri mpaka siku ya Jumatatu pale ndio tutakuja kujua ni nani ameshinda katika kategori ipi. Na tutakuwa na kategori 10 na 15, ni nyingi kidogo.
Oh. Wanasema siku zote ushindi una utamu wake na ubunifu unazidi kuongezeka. Lakini wewe mwenyewe umekuwa ukifuatilia na umeangalia Simba msimu huu. Ingawa sitaki unitajie ni mchezaji gani au nani unayemfikiria, lakini ushindani unauonaje kutokana na performance za wachezaji? Kwa sababu nina namba kubwa ya wachezaji nikianza kuwazungumza, kuanzia wale ambao mmewasajili kutoka Azam, wametoka wengine Lipuli, wengine wakina Okwi wamerejea hapa na vitu kama hivyo. Kumekuwa na competition kubwa pale mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Unaiona ni kazi gani kwanza inawakabili au wapiga kura, kabla wewe mwenyewe pia maoni yako?
Na ni kazi ngumu na kwa upande mmoja, lakini ni kazi nyepesi kwa upande wa pili, kwa sababu sehemu kubwa utakaopiga kura itakuwa pigwa kwenye social media na kwenye tovuti.
Kwa hiyo inategemea sasa wigo mkubwa wa washabiki utaweza kupiga kura kutokana na wao wanavyoona. Kwa hiyo ile technical committee itakuwa na asilimia 40 tu. Kwa hiyo naamini kwamba yoyote atakayeshinda ni mtu ambaye atakuwa amepiga kura na watu wengi zaidi.
Kasumba ya upigaji kura mara nyingi tunaangalia, na hata kwenye Ballon d'Or inakuwaga iko hivyo. Inawezekana kukaa kuna kipa amecheza vizuri sana, inawezekana kukaa kuna mlinzi ameperform vizuri sana, inawezekana kukaa kuna kiungo ameperform vizuri, inawezekana kuna striker ameperform vizuri, lakini mara nyingi tuzo zimeonekana zikienda kwa wale watu ambao wanafunga magoli zaidi. Unadhani hiyo ni kwa nini? Na labda kwa wajumbe kuna vigezo ambavyo mnawapa kuzingatia katika upigaji wa kura
Kama unavyokumbuka, of course kupiga kura ni preference ya mtu, yani yeye anavyoona. Hatujaweka kigezo chochote cha kumfanya mtu kumlead kwenda kumpigia kura eneo fulani au mtu fulani. Lakini kama unavyokumbuka ni kwamba tulikuwa tuna mashindano ya COSAFA yalifanyika South Africa mwaka jana, ambaye mchezaji bora alikuwa ni goalkeeper ambaye tuko naye sasa hivi Said Mohamed.
kule South yeah. Yeah. Ambaye alicheza mechi moja
Yes, alicheza mechi moja na akawa mchezaji bora. Kwa hiyo upigaji kura unategemea na jinsi mtu anavyoona na ile contribution ya mtu kwenye mechi husika au kwenye msimu husika, kwa sababu mtu anaweza akawa anacheza mechi chache lakini akiingia contribution yake ni kubwa sana katika timu.
na huu upigaji kura sasa pia vile vile maanake watu wameangalia katika msimu au mashabiki wamekuwa katika msimu, mchezaji bora wa mwezi, mchezaji bora wa hiki, hivyo napo ni moja ya vigezo ambavyo vinakuwepo huko, au huu ni ambao unakuwa maalum kwa Simba tu, wao ambacho wamekiona wana Simba kwa msimu huu nani amefanya nini.
Yeah, kimsingi hizi awards ni kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumeweka wachezaji katika category zote, wachezaji wote wa Simba wapo. Kwa hiyo unapoanza goalkeeper wapo, unaenda kwenye mabeki wapo, kwenye midfielders wapo, viungo wapo. Kwa hiyo ni pale ambapo mtu anakuwa na ile idadi ya wachezaji anachagua kutoka katika kipengele hicho.
Yeah.
Lakini pamoja na hayo kutakuwa na overall winner. Yaani baada ya wale ni nani ambaye anaonekana kwamba ana mchango mkubwa zaidi katika msimu huu ambao umekwisha. Lakini ukiacha hilo, vile mfumo huu vile tumeamua kuwashirikisha na washabiki. Yaani yule mshabiki bora. Nia ni kwamba tuweze kufanya watu waweze kuwa na tabia na hulka ya kwenda uwanjani na kuweza kushabikia timu yetu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tutahusisha watu wa social media, manake wale ambao wana post vitu vya Simba. Kuna watu ambao Simba ikicheza tu utamwona amepost haraka haraka. Kwa hiyo nayo ni of course atakuwepo category hiyo ipo. Kuna wale mshabiki bora, kuna watu ambao hawakosi uwanjani. Nyie Azam Media ukionyesha lazima mtu fulani utamuona. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya vigezo ambavyo kitashirikisha watu wengi zaidi ili kupata hizi tuzo.
Nikiangalia baadhi ya kati ambazo tunazo au baadhi ya vipande ambavyo nimejaribu kuviangalia kwa msimu huu, mmekuwa na wingi au ujazo wa mashabiki mnavyotoka au Simba ilivyokuwa ikitoka kwenda katika viwanja vya nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na kuna baadhi ya wachezaji huko walikuwa inabidi muondoe kutokana na mashabiki kutaka kuwa nao. Sasa katika ligi na msimu huu, labda nikuulizie tu wewe ambaye uko katika kamati hii, kuna masuala ambayo yanazungumziwa pia ni masuala ya nidhamu, hili nalo lipo vipi?
Nidhamu kwamba kwa kuhusu wachezaji wetu.
Maana anaweza kama mchezaji anafunga, anaweza kama mchezaji ni mzuri tunamuona. Je, huyo ana qualify moja kwa moja kuwa bora au pia mashabiki pia wanapaswa kuangalia katika masuala tofauti ambao wao labda walikuwa wanayaona ile nidhamu ya mchezaji?
Ya, ndio kitu ambacho nikwambia kwamba unajua upigaji kura ni preference ya mtu. Unajua kuna jambo au kuna mchezaji anaweza kuwa anapendwa tu. Yaani mimi nampenda tu, yani wewe ukiniambia mimi nampenda tu. Kwa hiyo obviously inapofika wakati wa kupiga kura nitampigia. Kwa hiyo haya mambo mengine kama kuna yapo sio, ina maana inategemea na mtu kama ameyaona au kuyaona. Lakini upigaji kura huu ni uko wazi sana. Yaani kila mmoja ana haki ya kupiga kujisi vile anavyoona yeye. Kwa hiyo haya mambo mengine kwa kweli hatujaangalia na hatukutaka kuyaangalia. Tungependa kwamba watu waweze kuwa huru na kuweza kufanya maamuzi. Otherwise manake tungekuwa structured, tunge structure maswali kwamba huyu hivi hivi, lakini hatutaka kufanya hivyo. Tumeweka wazi tu kwamba kipengele hiki wachezaji ni huyu huyu na huyu. Wewe unatakiwa uchague tu.
Kwamba mimi huyu basi, na ukisha click pale kwenye website ile vote yako inakwenda kule kwenye report. Kwa mwisho siku ya Jumapili tutapata zile reports na kuzicompile kwa ajili ya kuziwasilisha siku ya Jumatatu.
Kwa hiyo kampeni nzima inachukua siku ngapi? Labda kama kuna kitu ambacho mashabiki pia wangepaswa kukifahamu, wale ambao wanaangalia Wednesday Night Live sasa hivi, ili aweze kushiriki. Umezungumza kuhusu kuingia katika website. Kuna wengine sisi tuko nje ya teknolojia bwana. Sisi ambao tuko nje ya teknolojia tunafanyaje? Tunashiriki vipi? Na tuna hamu ya kupiga kura kuchagua wachezaji wetu.
Yeah, ndio maana nimesema kwamba unajua kwa sasa hivi ukiangalia matumizi ya mifumo ya social media imekuwa ni kitu ambacho kiko common sana, na ndio maana tumeamua kutumia mfumo huo pamoja na website. Lakini website yetu unaweza kufungua hata kwenye simu yako, bado unaweza kupiga kura zako. Lakini tumeamua kuweka kwenye social media accounts zote ambazo zipo. Yaani ukianzia Instagram, ukienda kwenye Twitter, ukienda kwenye Facebook, zote unaweza kupiga kura kwenye hizo platform. Kwa hiyo nia ni kwamba tunataka watu wengi zaidi waweze kupata nafasi ya kupiga kura. Ni tofauti na ule mfumo kwamba tungekuwa tumejazana hapa, tumeweka watu wasema tupige kura hapa. Kwa hiyo maana yake unauminya ule nani. Nia ni kushirikisha watu wengi zaidi, na sio kushirikisha tu wengi zaidi, lakini kufanya watu wote wa Simba, washabiki na wapenzi wajione kwamba wao ni sehemu ya klabu ya Simba, na ndio nia yetu katika mfumo wetu ambao tunaenda nao.
Mfumo ambao mnaenda nao. Lakini Mulamu, labda sasa nirudi katika ile swali langu ambalo nilikwambia nitarudi tena baadaye hapa kukuuliza. Wewe labda nikuangalie tu. Tuanzie kwenye defense. Nini ulichokiona na unahisi kuna shughuli gani kubwa sana pale kwa wapiga kura hasa kwa upande wa defense yote, tunaanzia kulia, kushoto, katikati?
Ya, ukiangalia uchezeshaji wa timu yetu, manake unakuta kuna wigo mkubwa sana wa wachezaji wa defense wameweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna nafasi vile vile ya watu kuweza kuchagua kwenye wale ambao wamecheza kwa muda wote, na kutakuwa na wigo wa kuweza kupiga kura. Sio kwenye defense tu, hata ukiangalia kwenye midfield, ukiangalia kwenye striking force, of course striking force tuna wachezaji wachache zaidi kulinganisha maeneo mengine. Kwenye maeneo mengine tuna wachezaji wengi zaidi kuliko kwenye maeneo haya mengine. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba pamoja na kuwa hawa wachezaji wamechaguliwa, ina maana pamoja na benchi la ufundi limeshiriki in one way or another kuhakikisha kwamba hawa ndio wachezaji ambao tunafikiri kwamba wanatakiwa wapigiwe kura.
Na imekuwa pia na defense ambayo imesaidia sana katika kufunga. More assist zimetoka katika defense. Yaani kwamba bila hawa walioko huku nyuma kupanda mbele na kufanya walichokifanya au bila wao kufunga, tusingekuwa tunazungumzia historia ambayo Simba mmeiweka msimu huu wa ligi, yani kwamba kuweza kutoa ubingwa mkiwa bado hamjamaliza mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na vile vile mmekuwa na strikers ambao wamekuwa wakibadilishana au kupeana nafasi katika kufunga nyakati tofauti tofauti. Sasa ni katika hili la defense hasa ambalo nalizungumzia, wamezungumzia kwamba wamepeana kazi na wako wa aina tofauti tofauti. Hao watu wanaoenda kupiga hizi kura, maana nilizungumza mwanzoni kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanafanyika katika Ballon d'Or na vitu kama hivyo, lakini wapigaji kura sasa hawa wengi huwa hatufahamu, kama wewe unavyosema hatufahamu, na wengi tuna mahaba ya watu wetu. Lakini nyinyi kama wanakamati mngependa sana watu pamoja na mahaba waliokuwa nayo wazingatie vitu gani?
Kimsingi wanatakiwa waangalie mchango wa mchezaji husika katika kufanikisha ubingwa wetu moja, na kusaidia timu kiujumla, kwa sababu unaweza kuwa mtu defense lakini bado ana contribution kubwa sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni kwamba katika eneo husika amecontribute kwa kiwango gani katika kusaidia timu yetu. Unaweza kukuta kwamba kwa mfumo labda unaochezwa mabeki ndio wanakwenda wanapiga ile mipira ambayo inaenda kwa striker ambao wanaweza kufunga. Kwa hiyo tunachotaka ni washabiki waweze kuangalia wao wakiwa huru kabisa kwamba katika hawa wachezaji wetu ambao tulionao ni nani au wakina nani ambao wameweza kufanya contribution kubwa sana katika mechi au katika msimu mzima. Kwa mfano jana tumecheza mechi juzi, unaona kabisa contribution ya aina fulani ya wachezaji. Jana ukiangalia Singida nao unaona contribution ya goalkeeper wao ni kubwa sana mpaka wanaweza kuweza kufika wanaitote. Lakini sasa tunataka iwe ni ya jumla, yani kwamba sio contribution ya mechi moja, at least katika msimu mzima kwamba contribution ya yule mchezaji imekuwa ya kiwango gani katika maeneo husika.
Sawa. Sasa na mimi naruhusiwa mbili tatu kuweza kuangalia. Nimeangalia labda mchango, Nixon ataniwekea hapa. Nimeangalia labda mchango wa mtu kama Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni, ujio wake katika klabu ya Simba msimu huu, mzunguko wa kwanza, assist ambazo amezitoa, contribution ambayo ameweza kuitoa kwa makocha wawili wote ambao amekuwa nao, yani kuweza kukava katika eneo ambalo lilikuwa lina matatizo kwa muda mrefu, eneo la defense. Nasema kwamba defensive midfield ameweza kuikava kutokana na mfumo ambao mmekuwa nao Simba. Labda na wewe sijasema mpigie kura, umeona nini mchango wa Erasto Nyoni kwa kuja na mchango wake hapa?
Of course Erasto ni mchezaji ambaye ukiacha zile mechi ambazo alikuwa ana kadi, lakini ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi zaidi, na no doubt kwamba ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika nchi, sio kwenye Simba tu, katika nchi. Sasa ukiacha Erasto, yuko Kapombe Shomari, yuko kina Okwi, of course kina Aishi Manula, umeona kuna wachezaji ambao mtu kama Kwasi amekuja kwenye msimu, katikati ya msimu, lakini bado unaona contribution yake imekuwepo ya kutosha. Akina Mkude alikuwa anaingia na kutoka, akina Kotei ni wachezaji ambao unaona kabisa wana contribution kubwa sana kwenye performance ya timu.
Umezungumza mtu kama Kapombe ambaye mashabiki wengi wa Simba walikuwa machozi yanataka kuwatoka. Ilitoka statement kwamba sasa sisi mchezaji hatutakuwa naye tena, mchezaji haponi, mchezaji kama hiyo. Lakini Kapombe labda kwa wana Simba ametoa fundisho gani au ametoa neno gani la uvumilivu kwa wachezaji ambao ni wanakuwa na ubora lakini wanapata na matatizo ya kurejea uwanjani katika muda unaotakiwa?
Kimsingi sio fundishe kwa wana Simba tu, nifundishe kwetu kiujumla kama nchi. Unajua ukiangalia wachezaji wengi wakipata injury, baada ya muda mfupi timu waliokuwepo wanaachana naye wakiamini kwamba hatopona, lakini angalia wengi wamerudi tena uwanjani. Na mfano kama Kapombe, sio? Ukiangalia Haruna Niyonzima amerudi uwanjani. Haruna amekaa muda mrefu akiwa na injury, lakini ukiangalia sasa hivi amerudi uwanjani. Kwa hiyo tunatakiwa tutue na muda wa kuweza kuangalia wachezaji, muda wa kutosha kuweza kuwafanya waweze kurecover vizuri, kwa sababu sometimes mchezaji anaweza kuwa amepona, lakini hata mwalimu mpaka awe na uhakika na fitness ya yule mchezaji, kwa sababu unakuta hajafanya pre-season unakuta, au labda kutokana na kuumwa hana fitness ya kutosha. Kwa hiyo mwalimu katika hali ya kawaida unaona kabisa tunakwenda kutafuta ushindi, yani mechi ambazo zinakwenda lazima ushinde, ni kwamba obviously hawezi kumtumia mchezaji ambaye hana hakika na fitness yake. Na hata ukiangalia mtu kama Kapombe, hata mechi aliyoingizwa, kama unakumbuka, aliingizwa nafikiri dakika 70 hivi.
Yeah.
Yaani mwalimu alisema ngoja niende mpaka dakika 70 nimuingize, chochote kikitokea, na kweli aliingia na ndio alitusaidia kupata ushindi katika ile mechi.
Hiyo umezungumzia upande wa Shomari Kapombe, lakini pia kumekuwa kuna gumzo kwa msimu huu na liweze ikapita hivi bila kumzungumzia Shiza Ramadhani Kichuya. Na Shiza Zanzibar Mapinduzi Cup watu walimuona akasema tayari ameshakosa nidhamu, na uongozi wa Simba ulionekana kumkemea sana, na akarejea anachezeshwa katika upande mwingine na ameonekana kutoa contribution kubwa katika msimu huu. Huyu Shiza naye labda wewe kwa muono wako umeona nini mchango wake kwa msimu huu?
Unajua kwanza mchezaji yote mzuri asingependa kukaa nje au wala kutolewa. Mchezaji yote mzuri asinge, hata Ulaya tunaona kwamba mtu akitolewa hafurahishwi. Sasa inategemea na mtu ile frustration yake anaweza kuonyesha katika kiwango gani. Kuna wengine wanaweza kutulia, lakini mwingine anaweza kuionyesha wazi watu wakaiona. Lakini kama ukiangalia wachezaji wengi bado ni vijana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanaweza kufanya, lakini at the end of the day wanarudi katika mstari, wanaweza kuweza kutoa matokeo. Na Shiza Kichuya ana bahati kwamba amecheza Simba na ameweza kuwa anafunga magoli mengi muhimu. Yaani anacheza lakini anaweza kuwa anafunga magoli machache lakini yana umuhimu mkubwa sana katika mechi husika, au magoli ambayo yanatoa matokeo. Unaweza kujua kama mchezaji anafunga magoli lakini unakuta anafunga goli la 4, la 5, la 6. Umeona? Lakini huyo unakuta anafunga yale magoli, unakuta timu ziko karibu namna hii, kwamba anafunga goli ambalo linabadilisha matokeo kabisa ambayo yanaweza kuipa matokeo mazuri club.
Yeah. Na Simba ilikuwa inazungumzwa wakati wa usajili kwamba imerejesha mchezaji mwenye umri mkubwa. Huo ni mgumzo katika mitandao na maeneo yote baada ya kumrudisha Emmanuel Arnold Okwi. Okwi amerejea msimu huu, mmeuonaje kwa Okwi?
Kimsingi unajua Tanzania tuna tatizo moja. Mchezaji akicheza muda mrefu tunasema ana umri mkubwa.
Lakini Okwi, mimi ni mtu ambaye ni japo nilikwenda kufuata Okwi. Okwi ameitwa nchini, mimi tulifuata tukamleta hapa. Wakati ule na miaka 10 kwa miaka 17 tu.
Ile mara ya kwanza.
Mara ya kwanza alikuwa ni miaka 17 tu. Kwa hiyo hata ukisema amecheza miaka 10 kwenye ligi yetu hapa Tanzania, atakuwa na miaka 27, 28 tu. Na umri mzuri wa kucheza ambao mchezaji ambao anasema yuko matured ni kati ya miaka 26 mpaka 28. Ndio mchezaji unaona kabisa anacheza akiwa na wasiwasi. Ndio kina Erasto Nyoni. Erasto Nyoni unaweza kufikiri ni mzee, lakini Erasto ni kwa sababu amecheza kwa muda mrefu. Kina Kaseja watu wanasema ni wana umri mkubwa, lakini kiukweli ni kwamba hawa bado umri wao unaruhusu kucheza. Na ndio maana unaona bado wanacheza na wanafanya vizuri sana. Na Okwi ameprove. Kina John Bocco. John Bocco ameipandisha Azam na amecheza muda mrefu Azam, lakini watu wakasema yule ni mtu mzee, lakini ukiangalia performance yake unamwona anavyo kazi anayoifanya uwanjani ni kwamba tunatakiwa tuachane na hiyo mambo kwamba kusema kwamba huyu ni mtu mzee au nini. Kimsingi tuangalie wachezaji kama, na akicheza muda mrefu maana yake ni kwamba anapata experience ya kutosha zaidi kuliko mchezaji ambaye anacheza muda mchache.
Ya, wamzungumzia Okwi ambaye tulikuwa tunajaribu kuangalia japo kwa ufupi tu vile ambavyo amevifanya msimu huu, ikiwapo katika ule ushindi au kumpapasa Masau Bwire pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia wamezungumzia John Bocco ambaye anakuja anatua Simba na anakuwa nahodha wa timu ya Simba na anarudisha au anarejesha kombe au anapokea kombe akiwa nahodha wa Simba baada ya kulikosa kwa muda mrefu. Ujio wake na contribution yake umeionaje?
Ya kimsingi kwanza ana commitment kubwa kama mchezaji, anajua nini anakihitaji au klabu ilikuwa inahitaji kitu gani, na ndicho ambacho kimemfanya nidhamu alionayo ndio imemfanya aweze kupewa kuwa captain, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kabisa huyu anaweza kuongoza wenzake vizuri zaidi kufikia yale ambayo tunayategemea. Ndio maana amepewa hiyo nafasi ya kuweza kuwa captain. Lakini ameprove wrong vile vile watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba Bocco ni mchezaji ambaye tayari amekwisha. Of course Simba walichukua hiyo risk kumchukua, lakini ni kwa sababu walikuwa wanajua uwezo wa John Bocco. Wa John Bocco ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika eneo la ufungaji hapa nchini.
Na labda unamwangalia kwa staili gani? Kwa sababu watu wengi wamezungumza kwamba Bocco amechangia japo hana magoli mengi kiasi hicho, lakini amekuwa among the top scorer, lakini amefunga magoli katika mechi ambazo ni ngumu sana kwa Simba, hasa nje ya jiji la Dar es Salaam.
Yes, kwa sababu ya aina ya uchezaji wake. Kwa sababu viwanja vyetu hivi tulivyo navyo vingi sio vizuri sana. Kwa hiyo kunasababisha kwamba hata uchezaji mwingine mnabidi mtumie mipira mirefu kwa sababu mpira chini hauwezi kuchezeka. Na ndio maana mtu kama Bocco ameonekana ana umuhimu sana kwa sababu ya umbo lake, ni mrefu, lakini vile vile kwa kuwepo kwake kunafanya mabeki wawili watatu kuweza kumkaba yeye. Kwa hiyo inatoa nafasi kwa wenzake kuweza kupata nafasi za kufunga.
Na tumalizie sasa japo kwa kidogo kwa haya ambayo tunazungumza kabla sijaja kwenye maswali mengine. Upande wa lango, Aishi Manula anaonekana ni mmoja kati ya makipa ambao amecheza muda mrefu katika ligi na amekaa golini kwa muda mrefu zaidi, akiwa na umri mdogo akitoka Azam, lakini akishangaza wengi au akishangaza washabiki wengi wa soka au Azam wakashangaza wengi kwa kumwacha Aishi Manula na kwenda kudakia klabu ya Simba. Mchango wa Aishi ulikuwaje msimu huu?
Of course ni kama Bocco tu, Erasto Nyoni, Kapombe ni wachezaji ambao wameleta contribution kubwa sana kwenye klabu ya Simba. Na kikubwa ni kwa sababu ya discipline walionayo. Wamekuja na wachezaji wenye discipline ya hali ya juu sana. Na Aishi Manula ukiangalia contribution yake ni kubwa sana. Na kwa kuzingatia Aishi Manula ni golikipa namba 1 nchini sasa hivi. Kuna magolikipa wengi lakini bado Aishi ni golikipa namba 1. Kwa hiyo contribution yake ni kubwa sana katika mafanikio ya klabu ya Simba.
Na ameleta changes gani pale? Maana baada ya kuondoka Kaseja kulionekana kulegalega na Simba ikawa ina tafuta makipa tena wengi wa kigeni wakija na kuondoka.
Sasa maana yake ni kwamba imeonekana kwamba kumbe tuna makipa ambao ni wa ndani ambao wanaweza kutusaidia. Na ukiangalia Simba ina magolikipa wote watatu, wote ni wachezaji ni local players. Said Mohamed, kuna Aishi pamoja na Mseja, wote ni wachezaji wa ndani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado tuna magolikipa wazuri kama nchi.
Mulamu, kuna hiki ambacho tunakiona na kile ambacho Simba wameweza kufanya, au nimeweza kuzungumzia baadhi ya wachezaji, ingawa ni wachezaji wengi sana, wakina Kotei nimezungumza, wameweza kufanya vizuri. Gianni alikuja akiwa kama ni striker akarudishwa huku pembeni kutokana na mfumo wa mwalimu, lakini bado akaweza kucheza katika mfumo ambao mwalimu alitaka. Kuna wakina Muzamiru, kuna wakina Hamisi, wakina Ndemla ambao walikuwa wanaingia wanafunga. Ingawa kuna wengine pia walikuwa na msimu mzuri sana uliopita, lakini msimu huu Sisi tulioko huku hatuelewi kama kina Mo Ibrahim ni matatizo gani aliyowakumba na vitu kama hivyo. Kulikuwa mna mechi za vijana katika awards zenu hizo, kategori ya vijana labda mnaitafuta kutokana na nini? Vijana ambao wameichezea klabu tu moja kwa moja au wale ambao wako katika kikosi cha B?
Tulichokiangalia ni kwamba wale wachezaji ambao kwenye timu B, ukizingatia ujue klabu ya Simba ndo bingwa wa kombe la nani la vijana, na mashindano yanaanza tena siku ya Jumamosi Dodoma pale ya under 20.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ni mabingwa na timu ipo na wachezaji wapo. Kwa hiyo katika kategori hiyo kuna wachezaji ambao wapo kwenye timu B, na hawa wachezaji wamekuwa wakija kucheza kwenye timu ya wakubwa. Na kama unakumbuka kuna mechi pale Uwanja wa Taifa aliingia yule mchezaji kwa midfielder, sikumbuki jina lake, lakini wachezaji ambao wametoka kwenye timu B. Kwa hiyo wale ni wachezaji ambao
Wakina Costa hao.
yes, wapo na majina yao yatakuwepo pale kutokana na performance kwenye timu B.
Well, ni Mulamu Ng'ambi huyo, mwenyekiti wa kamati ya tuzo za Simba Sports Club ambazo zitatolewa au wachezaji watatunukiwa rasmi siku ya tarehe 11. Lakini tukiwa bado tunataka kufahamu zawadi gani watajikusanyia nini na nini ambacho kitafanyika siku hiyo pamoja na maendeleo ya klabu ya Simba, tupate mapumziko. Tukirejea tutaendelea na Wednesday Night Live. Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live kupitia Azam TV. Ni mimi Patrick Nyembera nikiwa na mgeni wangu mwenyekiti wa kamati ya tuzo za mwaka huu kwa Simba Sports Club Mulamu Ng'ambi, ambaye tumekuwa naye hapa takriban nusu saa, na sasa baada ya mapumziko tunaendelea na kupata kufahamu zaidi kuhusiana na tuzo hizo. Mulamu, tumeongea mengi, tumejaribu kugusia japo nirejee tena kugusia wale wachezaji tu wachache, ingawa siku ya tuzo najua mtakuwa na vitu vingi. Tuzo ni tarehe 11 ulivyosema.
Ndio.
Ratiba nzima ya siku ya tuzo ipo vipi?
Kimsingi shughuli zitaanza saa 12 jioni, na kwa sababu ndugu zetu Waislamu wamefunga, kwa kutakuwa na futari kwanza, lakini shughuli nzima ya tuzo itaanza kwa saa 1 kamili. Kwa hiyo itakwenda mpaka saa 1:30. Kutakuwa na hizo tuzo 15 ambazo zitatolewa pale katika utaratibu ambao tumejipangia pale, na of course mwisho wote kutakuwa na tuzo ya heshima kwamba katika haya yote yamefanyika kuna tuzo ya heshima, lakini ukiacha hilo kutakuwa na tuzo vile vile kwa watu ambao walisimamia mchakato wa transformation, kwamba ni kundi kubwa la watu ambao walitolea muda wao kwa muda miaka miwili.
Okay.
Unajua jambo limekwenda kwa muda mrefu, tumefanya kwa miaka miwili. Kwa hiyo kuna watu ambao watapewa tuzo kwa ajili ya kupongezwa kwa muda wao na commitment yao katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inapata maendeleo kwa kufanya mabadiliko ya mfumo na kuweza kuona jinsi Simba itakavyokwenda mbele zaidi.
Okay.
Yeah.
Na timu nyingi, nilikuwa nimezungumzia timu ya vijana tu, kuna timu ya wanawake na vitu kama hivyo na vitu
Kuna timu ya wanawake, yes. Na kuna kategori ya mchezaji bora wa kike kwa sababu yes, kwa sababu timu ya Simba tuna timu ya wanawake ambayo iko kwenye ligi kuu.
wa kike.
Ligi kuu ya wanawake, moja ya klabu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu ya wanawake ni Simba pamoja na timu ya Baobab kutoka Dodoma.
Sehemu ya sherehe bado siri na mgeni rasmi bado siri pia.
Sehemu ya sherehe, shughuli itafanyika katika hoteli ya Hyatt Kempinski. Na mgeni rasmi tutatangazia kwa sababu kuna some procedure ambazo lazima tuzifanye kabla hatujamtangaza, lazima tuwe tumezikamilisha ndio baadaye tutakuja kumtangaza mgeni wa heshima. Lakini kama una shughuli yote itakuwa live kwenye TV Azam. Kwa hiyo hata wale ambao hawatapata nafasi ya kuja, kwa sababu tutakuwa na idadi ya watu wachache tu ambao wanaweza kupata nafasi ya kuja, lakini wengi wanaweza kuifuatilizia kupitia kwenye Azam TV.
Yeah. Unaweza kuifuatilia kupitia Azam TV ikiwa imekata kwenye simu yako ya mkononi, Azam App, unaweza kufuatilia kuelewa nini kinachoendelea. Lakini kuna tuzo ulioizungumzia hapo ya wale au ile kamati ambayo kwa muda wa miaka miwili, kihesabu ni miaka miwili, lakini inawezekana ni miaka mitatu, ambayo imefanikisha mabadiliko haya na sasa kuweza kutolewa kwa hisa kwa Simba sasa kwa wadhamini kuweza kuweka hisa zao katika klabu hii ya Simba. Kufikia hapa wewe pia ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa katika mchakato huo. Ilikuwa ni urahisi namna gani au ulikuwa ni ugumu namna gani? Tulikaa katika studio hii nikakuuliza maswali mengi sana ambayo alikuwa na majibu. Katikati pakaonekana kama mambo yamekuwa sivyo tena, mtafaruku ukawa mkubwa, lakini Kamati iliweza vipi kusimama kidete na kuweza kufikisha haya ambayo mnayo Simba?
Kimsingi hii kazi ni ngumu, ilikuwa kazi ngumu sana kwa sababu ya kwanza mfumo wenyewe ni mpya, haya mambo mengi ni mapya, ukiacha tu kwetu kama Tanzania, lakini hata kwenye maeneo mengine. Na upya ule unatokana na kwamba hata uelewa wale wanachama wetu au washabiki wetu ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanapotoshwa mwanzo, na kama sisi tusingekuwa na nia njema kuhakikisha kwamba klabu hii tunafikisha hapa tulipo huu mchakato, maanake ingefika mahali tungekata tamaa, kwa sababu ilifika mahali hata unaweza kutishiwa kwamba na maneno mengi tu, lakini kimsingi watu kama kamati tulishikamana kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo tunaamini kwamba litakuwa na faida kwa muda mrefu kwenye klabu ya Simba Sports Club. Lakini ukiangalia sasa, mwanzo ilikuwa inaonekana kuna ugumu mkubwa, lakini baadaye baada ya Simba kuweza kubadilisha mfumo, umeona sasa wimbi kubwa la vilabu sasa vinabadilisha mfumo, ikiwepo Azam pamoja na timu ya Mbeya City, zote zimekuwa kampuni, kwa sababu wameona umuhimu wa kuwa na kampuni ambayo klabu iendeshwe kikampuni, kwa kutakuwa na uwazi zaidi, kunakuwa kuna commitment na kunavuta watu zaidi kuweza kuja kuwekeza katika klabu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana, sio kazi ndogo, ni kazi ngumu, inachukua muda mrefu sana kwa sababu kuna kufanya kazi ya kuongea na watu, kuna kufanya kazi ya kufanya research sehemu mbalimbali duniani, kuna kazi ya kukusanya yale makabrasha, kuandika yale maandiko. Ukiangalia hata ripoti ni kubwa sana, ni zaidi ya pepeji 500 ambayo inazungumzia mchakato mzima huu wa mabadiliko.
Kwa hiyo katika urahisi huu tumeona kwamba nyinyi mmefungua, kuna wenzenu walianza kabla ya hapa lakini bado halikufanikiwa hilo. Nyinyi mkaja kwa njia nyingine zaidi ambayo mmelifanikisha hili. Lakini katika hili sasa kuendesha kampuni waga kuna mambo mengi sana kuendesha kampuni. Najua kama kamati mlifikia kuna mkajua kwamba tukienda hapa kuendesha kampuni itakuwa hivi. Kwa hiyo Simba itakuwa inamiliki kampuni au Simba itakuwa ni kampuni huko tunapokuwa?
Kimsingi ni kwamba Simba itakuwa na kampuni tanzu inaitwa Simba Holding. Simba Holding na kampuni ambayo itaundwa na mwekezaji ndio ambazo zitakuwa na miliki Simba Sports Club Limited
Simba Holding inakuwa na wanachama wengine.
ya wanachama. Ni kampuni sio ya biashara ambayo itakuwa sasa inaungana na ile kampuni kutoka kwa yule mwekezaji kuja kutengeneza Simba Sports Club Limited, na ndio ambayo itakuwa inaongoza, inaendesha shughuli zote za Simba za kila siku.
Okay.
Sasa of course tunajua kwamba kuendesha kampuni kuna changamoto zake, na changamoto hizo ndizo ambazo zilisababisha wenzetu wakashindwa. Kwa sisi ilikuwa ni sehemu ya kujifunza, kwa sababu tujaribu kutaka kujua wao walishindiwa wapi, nini kilichotokea.
Eneo gani?
Kwa hiyo ukishajua nini kilichotokea, sasa unaweza kupata njia nzuri zaidi ya kuweza kwenda mbele, kwa sababu kulikuwa na mawazo mengi tofauti tofauti, na ukiangalia mfumo wa watu ambao walishindwa ni kwamba wao walianzisha kampuni. Kwa hiyo ile kampuni inakuwa iko pembeni, huku kunakuwa na klabu. Kwa kinachotokea ni kwamba kunakuwa na farasi wawili,
Wanaovuta kitu kimoja.
wewe wanavuta kitu kimoja. Sasa ile kiutawala mara nyingi waga ni jambo gumu, kwa sababu huku utakuwa na viongozi na huku kuna viongozi. Sasa nani mkubwa katika hawa? Nani anamuendesha mwenzake? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio changamoto ambayo watu wengi wameipata huko nyuma, ambao sisi tulisema kwamba tusiende katika mfumo huo. Ni vizuri sisi kama klabu tukawa na sisi wanachama tukajibadilisha, tukawa na hisa, hisa zetu zikashikiliwa na trustees kupitia kwenye Simba Holding, na mwekezaji naye anakuja na ile special vehicle yake, tunatengeneza Simba Sports Club Limited, huyu akiwa na share moja, huyu na share moja, au hii huyu anakuja na 49, huyu anakuja na 51 katika kutengeneza Simba Sports Club Limited ambayo sasa itakuwa inaongozwa na bodi. Sasa bodi hii tunaizungumza ni bodi kama bodi nyingine yoyote ile ya kibiashara, sio tena yale mambo kwamba unajua hapa nyuma tulikuwa tuna wajumbe kamati watendaji, sio?
Yeah.
Na mfumo wa uendeshaji wa ujumbe wa kamati watendaji ni kwamba anachaguliwa na wanachama, anakwenda pale inakuwa ni sehemu ya uongozi. Lakini bodi maana yake itakuwa tuna bodi ambayo kazi yao ni kusimamia mipango, kuangalia sera za klabu na kuangalia jinsi gani unaweza kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya klabu, na huku chini kutakuwa na CEO ambaye atakuwa na wale watendaji wake wa shughuli za kila siku. Kwa hiyo klabu itaendeshwa na bodi, lakini hapa chini itakuwa na wale watendaji wa kila siku. Lakini sio bodi tu peke yake, kutakuwa na advisory board Zile advisory board zitakuwa tatu. Moja itakuwa ni kwa ajili ya wale wanaitwa wachezaji wa zamani. Kutakuwa na bodi ambayo itakuwa inashauri bodi ya wakurugenzi mambo mbalimbali, lakini hii itaundwa na wale wachezaji wa zamani. Bodi nyingine itakuwa ni bodi ambayo itakuwa na watu ambao watakuwa na shauri shughuli za kibiashara, na bodi nyingine itakuwa ni bodi ya wazee, wale waasisi na wazee wa zamani watakuwa wanakaa kwenye bodi nao wote watakuwa wanatoa ushauri kwenye ile bodi. Nia ni kwamba
Wote pamoja au watakuwa wanatoa mwakilishi wa kuingia ndani ya bodi?
no, hawaingii kwenye bodi.
Okay.
Yaani ikitokea kwamba kuna jambo ambalo bodi inahitaji inputs kutoka kwa wachezaji wa zamani, ina maana itawaita, watakutana kwa ajili ya kupeana kwamba sisi tunahitaji hiki na hiki na hiki. Labda kwa mfano jamani, wachezaji wa zamani nyinyi mnafikiri tufanye nini kuweza kuwasaidia wachezaji wetu wa zamani? Kwa watakutana na wale wachezaji wa zamani, watawaambia bwana, sisi tunafikiri kwamba unajua wachezaji hawa wamecheza, wengine hawana uwezo, wana matatizo ya kiafya, si labda tuwe na bima ya afya, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana itakuwa ni na mambo ya biashara, maana itakuwa zungumza mambo ya kibiashara, kwa sababu sio lazima bodi yetu yote iwe na watu wanaojua mambo ya biashara, sio, inaweza kwa sababu inachaguliwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inaweza kuhitaji ushauri wa kibiashara. Kwa hiyo katika ile bodi ya ushauri ya kibiashara, maana kutakuwa na watu ambao wamebobea kwenye mambo ya kibiashara, maconsultant ambao watakuwa wanaunda ile bodi, lakini wote hawa ni Simba kwa wanaunda ile bodi, na kama wanahitaji jambo lolote kupata ushauri watakuwa wanakuja kuongea.
Kwa hiyo ili qualify kuwa consultant either katika kitengo cha biashara au uwe consultant katika vitengo vingine ambavyo vipo ndani ya bodi hii ya Simba, ni lazima kwanza uwe mwanachama wa Simba ambaye ni wa muda gani?
Of course, kama mwanachama wa Simba,
Mwanachama mpya au wanachama ambao wamekaa kwa muda fulani?
yani uwe mwanachama ambaye mfumo umebadilika, wewe ulikuwa ndani.
Uwe ndani ya mfumo wakati wa bodi.
Yani mfumo ule wakati unabadilika kutoka kwenye mwanachama kwenda kwenye shareholder, wewe ulikuwepo.
Na kama wanafariki wanachama, idadi ikipungua, mnaongeza vipi wale?
Of course kuna njia ambayo ukiangalia kwenye katiba yetu ambayo imepitishwa kwenye mkutano mkuu wiki mbili zilizopita, ambayo sasa hivi iko kwa msajili, ni kwamba tutaongeza idadi ya wanachama kufikia kiasi cha 50,000. Sasa hivi tuna wanachama kiasi cha milioni kiasi cha 10,000 tu.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba nia ni kuongeza wigo mkubwa zaidi wa wanachama, waweze tuwe na wanachama wengi zaidi.
Mmekuwa na malalamiko. Tukiangalia cuts hapa za mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziangalia, Simba ikicheza jijini Dar es Salaam au Simba ikitoka nje, sio neno sana kutoka nje, lakini Simba kucheza jijini Dar es Salaam, mmekuwa mkipiga kelele sana kuhusiana na uwanja, mlikuwa tayari mna eneo na vitu kama hivyo. Na nikiangalia Simba inaonyesha ni Simba Sports Club, sio Simba Football Club. Wigo huu sasa katika kujenga au kumiliki uwanja wenu, ni lini mnakwenda huko, na hii sports club itaendelea kuwa sports club au itabakia kuwa football club?
Ya kimsingi Simba itabakiwa kwa Sports Club kwa sababu kwa mujibu wa usajili wetu hapo nyuma tulikuwa na michezo mingi na bado nia ile ipo ya kuendeleza ile michezo mingine ambayo ilikuwepo ikichezwa. Zamani kulikuwa na boxing, kulikuwa kuna of course netball, kuna saizi kuna timu ya vijana, I mean, timu ya wanawake ipo.
Netball.
Kwa hiyo tutaibakiza, itabaki kama ilivyo, lakini swala la uwanja ni vitu ambavyo ni priority sasa hivi, kwa sababu unahitaji kuwa na maeneo ya kufanyia mazoezi, unahitaji kuwa na recovery center, unahitaji kuwa na hostel, unahitaji ili uweze kuwa na timu ambayo itakuwa na uhakika wa kufanya training, kwa sababu leo hii ukitaka kufanya pre-season kwa Tanzania inabidi uende, lazima utafute nje, uende South Africa, uende Morocco, uende nchi ambazo zimeendelea ambao ni zile high performance centers ambao kwa bahati mbaya Tanzania hakuna. Kwa hiyo maana ukishakuwa nayo we ni kama sisi tukishakuwa na eneo letu lile uwanja tayari umejengwa, ni rahisi sasa kuweka zile facility ambazo mnaweza kuwa mnazitumia kwa ajili ya pre-season.
Na mliangalia vipi au bodi imeliangalia vipi hilo? Maana umesema ni priority, na wanachama au watu wa Simba wengi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu au wakichekwa kwa eneo lao lile ambalo mara walishika wengine mundu, wakashika mapanga, wakafyeka, lakini baadaye poli likarudi kuwa pale pale.
Ya, mimi naamini itakuwa priority kwa sababu mwekezaji Mohamed Dewji ameshazungumza mara nyingi kwamba priority ni kuwa na eneo la kufanyia mazoezi, na hata juzi tena kwenye mkutano mkuu rais alisema kwamba kabla ya kuanza au kabla ya kuisha msimu ambao utategemea kuanza mwezi wa 8, Simba itakuwa inafanya mazoezi kwenye uwanja wake.
Na kuna somo zungumzia kuhusiana na wachezaji wa zamani katika Simba. Wao mna prioritize katika kitu gani hasa Kuna wengine wanastaafu hawana career nyingine, wengine wanaumia na career yao inakwisha pale pale ndani ya klabu. Kuna nini ambacho sasa hii bodi mpya au Simba mpya imekitengeneza katika mfumo wake kuhusiana na hawa?
Kimsingi hayo yatakuja kufanywa wakati bodi itakapokuwa inakaa, lakini najaribu kuzungumzia tu kiujumla kwamba tujaribu kuangalia contribution kwanza ya wachezaji wa zamani katika maendeleo ya klabu ya Simba, na imeonekana kwamba baada ya kuacha mpira tena hawatumiki kwa sababu ni wachache ambao wameweza kuwa makocha. Tuna wachache kina Amri Saidi, naona juzi amepata timu nyingine ameenda ambao kwa kina Matola, kina Julio wako Dodoma pale Dodoma FC. Wako baadhi ya wachezaji wa zamani kina Mlange wa Kabange ambaye ni wachezaji wa zamani wa Simba, lakini imeonekana kwamba kutakuwa na umuhimu vile vile wa kudevelop hao wachezaji. Yaani maana yake ni kwamba wachezaji ulionao ni vizuri wakaanza kusomea ukocha ili hata wanapomaliza pale ni rahisi kuweza kuendelea aidha kubaki kwenye mfumo wa Simba, kwa sababu unapokuwa sasa na sehemu ya kufanyia mazoezi, maana utakuwa na zile timu zote ambazo zinatakiwa. Uwe na timu ya under 13, uwe na under 15, under 17, mwele una under 20. Kwa hiyo zote unahitaji wataalamu ambao watakuwa wanasimamia zile club. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tukaendelea kuwatumia wana Simba wenzetu ambao ni wachezaji wa zamani.
Well, na lingine kubwa Mulamu, gumzo ambalo lilikuwa ni gumzo kubwa na wengi walifurahia wakasema sasa mapinduzi haya au mabadiliko haya ya Simba yatatupeleka walipo TP Mazembe, walipo Raja Casablanca, National Ahly na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa kilikuwa kinazungumziwa katika jezi endorsement zile pamoja na vitu vidogo vidogo kama vibendera au nembo za klabu ya Simba kuweza kufanya kazi. Sasa hivi mtu anaweza akavaa jezi akasema hii ni jezi ya Simba na mwingine akaja nayo ni jezi ya Simba, material au hata design ni tofauti. Katika hilo swala jezi, washabiki wa Simba wataanza kuvaa jezi ya aina moja lini?
Of course hiyo ni changamoto, na nia ni kuwa na klabu kubwa kuliko hizo TP Mazembe, Experience na kwa sababu ukiangalia sisi tuko wengi, Simba na washabiki wengi sana. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwageuza washabiki kuwa ni soko lako la kuweza kuhakikisha kwamba unapata resource au unapata fedha za kutosha kutoka kwao. Ukiangalia South Africa kuna timu kama Orlando Pirates. Orlando Pirates ina wanachama 750,000 na ina mashabiki milioni 3.5 ambao wao wanawajua, yani wanamjua huyu, ana namba yake ya simu, ana email yake, kwa anajua kwamba huyu ni mwanachama. Na ukiangalia wao leo mwanachama mmoja analipa kama dola 16 kwa mwaka. Sasa ukipiga hesabu na nafikiri unaweza kuona kwamba ni kiasi gani cha fedha ambazo wanaingiza. Lakini sisi tunao watu wengi zaidi na washabiki wengi zaidi, tuna wanachama wachache lakini tuna washabiki wengi zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia wingi wetu, maana yake ni kwamba lazima tutakuwa na mfumo au mfumo ambao utaweza sasa kuweza kucontrol hiyo uuzaji wa jezi, kwa sababu ni Tanzania kwamba mfumo ni mgumu. Yaani unaruhusu mtu yeyote kuweza kuingiza jezi zozote. Juzi nimetoka Arusha, tulikuwa wote Arusha pale nje pale Sheikh Amri Abeid, unaangalia unataka kulia. Sio Simba tu, vilabu vyote ikiwemo Mtibwa, mpaka Dodoma FC, mpaka Azam, umeelewa, mpaka Lipuli, unakuta jezi zao zipo pale, lakini zinauzwa na watu kiujanja.
Mpaka Mtibwa.
Kwa hiyo nafikiri kwa kubadilisha mfumo tutakuja na njia nzuri zaidi ambayo itaweza kuweza kuwa na control ya jezi. Of course ukishakuwa na mfumo, manake unaweza kuwa una maeneo yako husika ambayo unaweza kupata jezi yako, na mtu yote ambaye anaipenda klabu yake asinunue jezi za mtaani tena, au anaenda sehemu maalum kwenda kununua jezi ambazo anajua kwa hakika kwamba akinunua zile fedha, kiwango fulani cha fedha kitakwenda kwenye klabu yake.
Sasa katika hivi vitengo vyenu mmeshafanya research ya kutosha kujua kwamba kuna wanachama wanaoshika kadi ya Simba ambao wanaweza kuqualify kuwa CEO katika kitengo cha biashara au kuwa CEO katika vitengo vingine?
Simba na watu 10,000 kutoka katika kila kariba, na hata transformation hii imefanywa na watu wa Simba, yani hakutoka mtu kutoka sehemu nyingine, ni Simba wenyewe. Manake ni nini? Manake ni kwamba tuna watu wa kutosha ambao wana uwezo, wana elimu ya kutosha, wana experience ya kutosha katika kuendesha mambo. Lakini CEO sio lazima awe ni mwanachama, kwa sababu CEO ni mtendaji. Kwa sababu yes, kuna CEO, kuna technical director, kuna mhasibu au director of finance, kuna operation director, umeona. Kwa hiyo hawa sio lazima wawe wanachama. Ndio kama leo bado tunaweza kuajiri makocha kina Pierre, kina Masud, wakina Aima, wale wote sio wanachama wa Simba, lakini wengine wanaweza kukaa baada ya muda akaipenda klabu sana, mimi nataka niwe mwanachama. Lakini kwenye vitengo vile au yale maeneo ambayo ni ya management, ina maana watapatikana watu ambao wana sifa ya kutosha kuweza kuendesha klabu yetu.
Well, Mulamu Ng'ambi huyo akinipeleka kidogo au akiwapeleka watazamaji wa Wednesday Night Live kupata kufahamu sambamba na hizi zawadi ambazo zitatolewa kwa wachezaji wa klabu ya Simba siku ya tarehe 11, nini kilichoanzia mpaka kufikia hapa kuelekea kwenye zawadi hizo. Lakini Mulamu, watu wengi huwa wanapenda kufahamu zawadi ni nini. Kuna Range Rover, kuna nyumba kubwa inatolewa, kuna dola sijui 100,000 na vitu kama hivyo. Hizi zawadi zipo bado katika siri au zawadi zitaanza kujulikana mapema kujua kwamba wale washindi watajishindia zawadi gani kutokana na kategori ambazo mnazo?
Zawadi watu wasubiri tarehe 11 kwenye TV, wakae waangalie kwenye TV, na wale watapata bahati ya kuja pale wataziona.
Naam.
Kwa hiyo of course zitakuwa ni zawadi ambazo zitawavutia wale washindi wenyewe na itabakia kama historia katika maisha yao.
Na dress code inakuwa ni nini siku hiyo?
Ya, kimsingi tungependa kuwa na tukio ambalo la kiwango cha juu kidogo. Tunataka tufanye tukio au event ambayo unaweza kusifanisha na chochote katika nchi, na ndio sababu tunakwenda huko kwenye transformation. Maana tunataka kufanya ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo itakuwa dress code of course itakuwa ni black suit, au kama ni mwanamke ni nguo nyeusi. Kwa hiyo na of course kutakuwa na combination ya red and white ambayo ni rangi ya Simba.
Kwa hiyo mtu anaweza akapiga nyeusi yake akawa na shati yake nyeupe ndani.
Ni smart. Yes, ni smart, smart casual.
Okay. Smart casual.
Lakini should be black.
Sasa kuna nani wachezaji swag, naangalia huko Ulaya kuna wachezaji au wachezaji nao watakuwa wanaondoka kwenye suti, wachezaji wote. Maana najua kuna vilabu ambavyo vina sheria ya kwamba tukiwa katika shughuli zetu ni suti. Kuna wengine waga anaweza akapiga tu soksi zake ndefu paka humu, kaptula yake humu, yani mradi kaingia na swaga yake. Au wachezaji wenyewe mnaingiza katika mfumo gani?
Of course tuko kwenye suti.
Simba wameanza kuvaa suti
Of course.
zile humu mpaka humu, au suti ambazo zinakaa ndani ya mwili?
Simba wanavaa suti. Suti zenye logo ya Simba kama klabu nyingine yote, kama Manchester United, Liverpool, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, kama hivyo. Kwa hiyo watakuwa kwenye suti ambazo zina logo ya Simba.
Zina logo ya Simba.
Yes.
Kwa hiyo hizi suti ambazo tunaziona, kwa mfano mwanachama wa Simba akitaka kununua, zitakuwa zinauzwa, zinapatikana wapi? Kwa sababu ameiona suti ya klabu yake, ameona tai ya klabu yake pale. Zitakuwa ni display tu kwa wachezaji pale, au kwamba sasa baada ya hapo sasa tutaanza kuziona mtaani na anaweza akaipiga ile suti kuinunua?
Yeah, hiyo of course itaanza kwanza kwenye management, kwenye club, lakini baadaye tunafikiria kuwa na hizo merchandise ambazo mwanachama anaweza kuwa nayo, au mshabiki yote anaweza kavaa kofia yenye logo ya Simba, anaweza kavaa tai, anaweza kuvaa hata mashati ambayo ina logo ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko katika mipango, lakini kimsingi ni kwamba Jumatatu wachezaji wetu wanakuja wamevaa suti ambazo zina logo ya Simba.
Si vibaya kidogo. Najua kwamba tumekuja kuongelea swala la Simba, lakini una kofia nyingine ambayo naweza nisipate muda wa kuja kupata kuuliza hapa. Dodoma vipi? Ni mwenyekiti pale.
Dodoma tupo na bahati nzuri tupata nafasi ya kuandaa tena mashindano ya under 20 ambayo yanategemea kuanza siku ya Jumamosi mpaka siku ya tarehe 21. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwetu na tunashukuru TFF kwa kuweza kutupa nafasi hiyo. Lakini juzi Ijumaa tulikuwa kwenye summit, Executive Summit kule Arusha, ambapo tulikuwa na mikoa mitano, mikoa sita sorry, ambapo sisi tulikwenda kama viongozi katika kujadili maendeleo kiujumla katika kanda zetu, na of course tumeelekezwa vitu vingi ikiwemo ubadilishwaji wa au uendeshwaji wa ligi wote kwa pamoja katika manchi. Kwa hiyo msimu wetu wa ligi ya mkoa utaanza sambamba na ligi hii kuu ambayo inategemea kuanza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 mwakani.
Maandalizi haya under 20 ilikuwa na msimu kwa aina yake msimu uliopita kwa pale Dodoma. Kwa mfano mtu anasafiri anakuja pale Dodoma, game hizo atakuwa anazionea wapi, muda gani, maeneo gani ambayo yametengwa kwa ajili ya kuziangalia game hizo? Labda najua ratiba kamili haijatoka.
Ya, ratiba haijatoka, lakini mechi zote zitachezwa katika uwanja wa Jamhuri.
Jamhuri Dodoma.
Jamhuri Dodoma pale. Kwa hiyo maana watu wanapata nafasi kwa sababu Jamhuri iko katikati, watu wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia karibu timu zote za Premier League zikicheza kwenye mashindano.
Na kamati imefanya kazi gani? Manake kuna nyakati mashindano ya vijana yanafika, watu wamekaa kwenye TV wanaona vijana, yani Ukiangalia unafikiri labda ni mchezaji kama wale waliotoka Kongo, unamwona huyu kabisa, unakata huyu sio umri wake. Kamati imefanya kazi gani ya kuhakikisha kwamba hawa wanaokwenda ni miaka 20 na chini ya miaka 20, sio miaka 20 ya passport?
Ya kimsingi kwa mujibu wa kanuni na taratibu kwamba klabu zote zinatakiwa ziwe na wachezaji ambao wako chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo vilabu vyote vina hizo timu. Of course sometimes kunakuwa kunakosekana zile mechi, lakini bado klabu zina wale wachezaji. Na ndio maana unaona wengine hata hawa ambao wamependekezwa kwenye wachezaji vijana, maana yake ni kwamba ni wachezaji ambao ni chini ya miaka 20. Of course TFF wana utaratibu ambao wanaweza kugundua kwamba mchezaji ana umri sahihi au sio umri sahihi. Lakini naamini kwamba tumeshatoka huko, kwa sababu kama tunaweza kuwa na timu ya under 17 ya taifa, tuna under 20 ya taifa ambao unaweza kufuatilia kabisa historia yake. Naamini vilabu navyo vitakuwa na proper team kwa ajili ya vijana.
Na kwa Dodoma unakiona nini sasa katika michuano hii?
Yeah, of course ni changamoto kwetu kusimamia mashindano makubwa kutoka na of course na TFF kama wasimamizi wakuu, lakini sisi kwetu ni changamoto na ni opportunity kwetu kuweza kushirikiana na TFF kuhakikisha mashindano yanafanikiwa.
Na unahisi uwanja wa Jamhuri unaweza ukakidhi mechi zote hizo ndani ya wiki mbili peke yake, au mtakuwa na uwanja mwingine?
Yeah, bila shida. Bila shida unatosha kuweza kucheza hizo mechi zote bila matatizo yote. Kwa sababu kama unakumbuka mashindano yamefanyika mara ya mwisho mkoa wa Kagera, walitumia uwanja wa Kaitaba pale. Mechi zote zimechezwa katika uwanja ule.
Na kwa upande wa mwaka jana watu walikuwa wanajua kwamba tukiingia msimu huu tunaweza tukawa tuna timu katika ligi. Maandalizi ya msimu huu kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa na timu, jiji la Dodoma linakuwa na timu katika ligi kuu ya soka msimu unaokuja yamekaaje? Mmeanza maandalizi mapema?
Yeah, timu ambayo iko first division wameshaanza maandalizi, wako kwenye registration sasa hivi. Unajua hiki ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo naamini kwamba watafanya usajili mzuri zaidi ili waweze kuwa na ushindani wa kutosha. Mwaka jana wamecheza, in fact ilianza mwaka juzi. Mimi wakati naingia kama kiongozi niwaambia kwamba ndani ya miaka mitatu tutakuwa na Premier League team. Sio ndani ya miaka miwili. Ingetokea ndani ya miaka miwili sawa, ni bonus, lakini mimi naamini kwamba kwenye long term kwamba unatakiwa uwe na mwendelezo, kwamba tulicheza mwaka juzi tulikuwa wanne, tukasogea mwaka jana tumekuwa watatu, umeona. Kwa hiyo maana unaona kabisa kwamba kuna trend ambayo ya kupanda kwenye timu. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye msimu utakaoanza mwaka huu tutaweza kupata timu kwenye Premier League.
Naam, neno la mwisho Mulamu kuhusiana na award hizi au za tuzo za wachezaji wa Simba kwa watazamaji wanaangalia Wednesday Night Live sasa hivi, nini neno lako la mwisho?
Ya kimsingi watu waweze kufuatilia social media accounts za Simba ili waweze kupiga kura. Pamoja kuna website ya mosimbaawards.co.tz, wanaweza kuingia mle kwa kupiga kura ili tuweze kufuatilia hata zile voting na zile likes ambazo kwenye yale matangazo ambayo tunatoa, kuna response kubwa sana ambayo ya watu. Unakuta kwenye accounts ambazo ulikuwa unaweza kukuta likes ziko 500, sasa hivi ukiangalia leo kwa muda mfupi unakuta inafika mpaka watu 1000 na kitu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wengi sasa wanafuatilizia na baada naamini ya kuona hichi kipindi wataweza kujua zaidi kwamba jinsi gani ya kuingia na kuweza kupiga kura. Kwa hiyo waweze kupiga kura ili waweze kuwa sehemu ya mchakato huu ambao ni wa kwanza kufanyika katika nchi yetu kama klabu.
Kabisa. Shukrani sana Mulamu Ng'ambi huyo mwenyekiti wa kamati ya tuzo za Simba Sports Club ambazo zitatolewa siku ya tarehe 11 katika hoteli kubwa Hyatt pale jijini Dar es Salaam. Futuru pale, njoo tumbo, wewe mwenzangu na mimi pale, tumbo liko empty, unafuturu. Baada ya hapo sasa tunaweza kuangalia ni nani ametwaa nini kwa timu ya Simba msimu huu na msimu unaofuata tutarajie nini. Mimi ni Patrick Nyembera nikiwatakia uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.